Serikali bado imeendelea kupokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi kutokana na utoaji wa huduma hafifu, ucheleweshaji wa umalizaji wa mashauri na vitendo viovu dhidi ya watumishi au kutotimiza wajibu wao. Ni wajibu wa kila mtumishi au wadau wote wa sekta hii kuchukua hatua kudhibiti hali hii. Kila mmoja wetu akemee kwa sauti watumishi wasiotimiza wajibu wao. Msajili na wasajili wasaidizi msimamie kwa dhati suala la maadili katika sehemu za kazi. Wenye viti wahimizwe kutimiza wajibu wao, lakini pia maamuzi yafanyike kwa muda. Hivyo napenda kusisitiza tena kuwa asiyeweza kutimiza huu wajibu au nafasi hii ajue kabisa yeye si sehemu ya watumishi wa umma leo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu washiriki, yako mambo ya msingi ambayo nataka kusisitiza katika siku ya leo. Moja kati ya mambo ya msingi ni wenye viti wetu kwanza watambue wajibu wao. Hili ni jambo la msingi sana. Na kwa kutambua wajibu wao, maanake watazingatia mambo ya msingi yanayotakiwa kufanyika, lakini pia kutambua kwamba viapo vyao vya kazi ni pamoja na kutoa haki, lakini pia kuhakikisha haki hiyo inaonekana ikitolewa.
Moto kubwa ambao wananchi wetu wanalalamikia haya mabaraza yetu, miongoni mwa haya mambo, la kwanza, maadili ya sisi wenyewe watendaji kwenye haya mabaraza. Ni waombe tukumbushane hapa, tukitoka hapa ni vyema twende tukayafanyie kazi. Ukipita kwenye ofisi zetu hizi utawakuta wananchi wamekosa imani kwa kiwango kikubwa sana na mabaraza pamoja na mihimili mingine. Sababu ya msingi inawezekana ikawa ni maadili ya mtu mmoja mmoja na sio kama taasisi. Tumekuwa tuna mashauri ambayo yanachukua muda mrefu sana kwenye meza zetu. Ni vyema sasa tufike kipindi tukapeana mipaka ya haya mashauri, kwa kila shauri tukilipokea liwe linachukua muda gani na mwisho wa siku liweze kutoka.
Kwa hiyo baada ya kufanya tathmini, tuliona kwamba hatuwezi tukafanikiwa katika kufanya maboresho ya usimamizi wa sekta ya ardhi na kutatua changamoto mbalimbali za migogoro ya ardhi bila mabaraza yetu kujipanga vizuri na kufanya kazi ipasavyo. Kama ambavyo ameelezea kaimu mkuu wa mkoa, yapo malalamiko mengi sana ya wananchi kuhusu mabaraza yetu, kuhusu utendaji wetu. Malalamiko haya mengine ni ya kiutendaji, lakini mengine inawezekana ikawa ni ya kimfumo, mengine ya kisheria, na mengine inawezekana ikawa pia ni ya kimaadili. Kwa hiyo tunategemea tutumie kikao hiki kufanya tathmini ya kina, tujue kila mojawapo ya hivi vipengele nilivyovitaja vina mchango gani katika kuzorotesha utendaji wa mabaraza. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza malalamiko ya wananchi na tunarudisha imani ya wananchi kwa mabaraza haya. Tunategemea tukishakubaliana maazimio ambayo yatatoka, tutaweka mfumo rasmi wa kufanya tathmini ya utendaji wa kila baraza, utendaji wa kila mtendaji mmoja mmoja kwenye baraza, na hatimaye tuweze kujua ni nani wako pamoja na serikali hii katika kutimiza malengo tuliyowekewa na ni nani ambao hawako pamoja na serikali hii katika kutekeleza majukumu yao. Na itakapofika hapo, hatuna budi kuchukua hatua kwa wale ambao itaonekana hawako tayari kwenda na kasi ya serikali kama ambavyo inategemewa.
Kwa hiyo kwa pamoja mada hizi zote zimeweza kutujengea uwezo na tunaamini kwa kujifunza huko, tutakaporudi tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa huduma bora ya kusikiliza mashauri ya ardhi na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma iliyo bora.